Mgeni wetu amepata kufika katika studio. Kwa kweli ninafurahia tena sana, kila wakati akiweza kufika anakuwa baraka kwetu. Mchungaji Alphonse Kioko ameweza kufika katika kipindi siku ya leo.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much.
Karibu sana kwa kipindi.
God bless you.
Amen, amen.
Thank you.
Hiyo nime receive in Jesus name. Karibu katika kipindi asubuhi ya leo.
Thank you. Thank you so much.
Mchungaji ametoka kutoka kanisa ya God's Empire Empowering Church upande wa Kayole, na ninatumai watu wa kanisa pale Kayole wako sawa na walibarikiwa Sunday.
That's true. Naam. Naam. Naam.
Amen. Na najua watapata kubarikiwa leo.
Thank you.
Asante sana kwa kuweza kufika katika kipindi.
Thank you.
Mara moja tuingie katika kuzungumza, kwa sababu ninajua kuna wale wako nyumbani na wengi wanashiriki katika makanisa lakini hawakufanya uchunguzi.
Ndio. Ndio.
Yeye aliamka asubuhi akasikia na anafaa ama anahitaji kuenda kanisani, na kwa ile kuona anafaa kuenda kanisani akaamka, ile kanisa ilikuwa pale karibu na kwake, ndio asiende mbali.
Yeah. Yeah. Naam. Naam.
Akiamka anaingia tu kanisani na anasema yeye amehubiriwa na anarudi nyumbani.
Naam. Naam.
Lakini kanisa, mchungaji, tuanze pale.
Mm. Mm.
Kanisa ni nini kwa maisha ya mwanadamu? What is church kwa maisha ya mwanadamu?
Yeah. Yeah. Asante sana kwa nafasi hii.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Ningependa kabla sijasema yote, nitajibu kulingana na Biblia pile inasema kuhusu kanisa.
Mm. Mhm. Mhm.
Maana tukipatiana kwamba makanisa tuulize, watu watapatiana majibu tofauti.
Mhm.
Kanisa kulingana na pile najua neno kanisa ama church ni neno ambalo liliweza kuepuka kutoka kwa Kigiriki.
Mm. Mm. Mhm.
Kigiriki kanisa inaitwa eklesia.
Mhm.
Eklesia ndio kuja ikaleta tafsiri ya kwamba church.
Mhm. Mhm.
Church huwa inamaanisha kwamba ni kongamano la waumini, ama kimombo assembly, ama congregation, ama mahali ambapo watu wanakutana wafanye ibada.
Mhm. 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 Mm.
Hiyo ndio kanisa.
Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo basi kanisa si mjengo.
Mhm.
Kanisa sio jina hilo.
Mhm.
Kanisa sio chochote kinafanyika pale.
Mhm.
Kanisa ni mahali watakatifu wanakutana wafanyie Mungu ibada.
Mhm. Mhm.
Hiyo tu inatosha. Hii inamaanisha kanisa.
Mhm.
Ndio.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanaenda katika kanisa, wao kuenda kanisa fulani ama kushiriki katika kanisa fulani ni kwa sababu ya jina ya kanisa, ni kwa sababu ya mchungaji fulani.
Ndio. Naam. Naam. Mm. Yeah. Naam.
Kuna wale wanaenda katika kanisa kwa sababu ule mchungaji ako na jina maarufu, amejulikana, ama wanaenda kwa sababu wanaona ndio mahali ambapo pako karibu na nyumbani.
Aha. Aha. Mhm. Naam.
Hiyo inakuwa ni jambo nzuri kufanya mtu aende kanisani ama
Kitu ambacho unastahili kuelewa ni kwamba haustahili kwenda kanisa kwa sababu ya mtu ambaye amesifika, ama ustahili kwenda kanisa kwa sababu kanisa hii iko na miaka nyingi sana ulimwenguni, ama iko na ukusanyiko ya watu wengi sana, idadi ni wengi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana kitu ambacho kinasababisha watu wanasikia kwamba naenda mahali ambapo mamangu alinikuza, baba alinikuza, ama mahali ambapo nimelelewa.
Mhm. Ndio.
Kanisa si hivyo.
Mhm.
Ukiangalia hivyo utakuta ya kwamba wewe mwenyewe kuna vitu ambazo utaweza kukua.
Mm. Mhm.
Kanisa ambayo Mungu aliweza kusema ni kanisa kupitia kupata jina la Yesu Kristo ni mahali ambapo watu wanaenda na wanaabudu Mungu katika roho na katika kweli.
Mm. Mm.
Hiyo ni vitu muhimu sana, katika roho na katika kweli.
Mhm. Mhm.
Na tutakapokuwa tukiendelea tutaona kwamba kanisa la ukweli ni gani, basi ni vitu gani zitakazokuwa pale ndani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini lazima uelewe kwamba kanisa ya kwanza ilipatikana pale Yerusalemu.
Mhm.
Na ilipatikana Yerusalemu, kuna vitu muhimu ambazo Yesu aliweza kusema ya kwamba kanisa ambayo nimejenga, nimejenga na misingi yangu mimi mwenyewe.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo hauendi kanisani kwa sababu ya tabiko fulani ama mtu fulani ama watu fulani. Unaenda kanisa ambalo linaongea kuhusu Yesu Kristo. Hiyo ndio kanisa ambalo ni kanisa ambalo Biblia imekubali.
Mhm.
Na ndio nimesema kwamba hakuna kanisa mbaya, kwa sababu kila mchungaji ukimuita na kila muumini ukimuita atatetea dhehebu yake.
Mhm. Mm.
Na wanatetea dhehebu yao kwa sababu ya zile doctrine ama mafundisho ambao wamepatiwa pale ndani na wale watumishi wa Mungu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kila mtumishi wa Mungu anapiga ndebe akivuta kamba kwake.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini ni vizuri leo kwamba naye Biblia inasema namna gani. Ni kwa sababu wewe unaweza potea, lakini Biblia itapotea because ni neno ambalo ni pumzi la Mungu.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri leo kwamba kanisa la ukweli ni ile inafuata maagizo na matako na mapenzi ya Yesu Kristo.
Mm. Mm. Na kwa nini basi mchungaji, watu wanajipata katika hizi kanisa ambazo ni za zinapotosha watu?
Naam.
Unapata mtu anajipata katika kanisa ambayo
Mm.
wakifika pale wanaambiwa ili uweze kupata uponyaji lazima ufanye jambo fulani, ili uweze kusaidika lazima uambatanishe mapenzi yako na jambo fulani.
Uh-huh. Yes. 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 Yes.
Ni kwa nini watu basi wanajipata katika kanisa ambalo haliwajengi kiroho, bali inakuwa basi ni kanisa ambalo wacha niseme ni kuibiwa, wanaibiwa.
Mhm. Yes.
Mm.
Naam, swali hilo ni nzuri sana.
Mm.
Kitu moja ambacho kinaleta shida katika Wakristo wengi ni kwa sababu hakuna Mkristo ambao ni thabiti kusoma maandiko, ni wachache kabisa, na wanafuata yale ambayo mambo wanaambiwa. Let me tell you, you cannot buy miracle.
Mhm. Mhm.
That's number one. You cannot buy miracle.
Mm.
Huwezi nunua muujiza atifanya hiki ufanye kile umuone Bwana. Hakuna. Na Mungu anasema kwamba siku yake moja, Yesu anasema kwamba siku yangu moja ni kama 1000. Kwa hivyo huwezi kupangia Mungu afanye hiki na afanye kile kingine.
Mm.
Na huwezi pia onga Mungu, na huwezi nunua Mungu, na huwezi lipa Mungu.
Mm. Mm.
Sasa wewe mwenyewe uliumbwa na Mungu, utamlipa na hela gapi? Kwa hivyo ni vizuri leo ya kwamba haya ni mafundisho ambayo yanapotoza watu.
Mm.
Na ni vizuri leo ya kwamba katika Biblia ni kwamba alisema kwamba mtakapojua ukweli, ukweli utamweka huru.
Mhm.
Ukweli ni nini? Ukweli ni kuambatana na mapenzi ya neno la Mungu. Na kama hivyo, kama vitu vile tutakuwa neno tukiendelea ni kwamba utaona kwamba vitu ambazo zinafanya kwamba utambue kanisa hii huko ndani kama ni ukweli.
Mm. Mm.
Ukikuja kwa mtu mwanadamu, mwanadamu siku moja atatoka duniani. Na akitoka duniani utaanguka. Ukilipa ule mtu pesa na muujiza ukatae kutendeka, basi utaenda kumundai. Haya, kama kwa mfano umenunua muujiza na Mungu akatae kutenda, utalaumu Mungu.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba, ama kwa mfano waambiwa kwamba pitia hiki, fanya kile, umuone Mungu. Na usipoona Mungu kwa njia hiyo utafanya namna gani? Kwa hivyo penzi nzuri na lengo nzuri kwetu, kanisa ambayo Mungu anataka lazima iwe na misingi ya Yesu Kristo.
Mhm. Mm.
Mtu wa kwanza kujenga kanisa alikuwa Yesu Kristo.
Mm.
Na akaweka hiyo thabiti, msingi ukawa thabiti, na akapatia funguo Peter. Na akamwambia kwamba ningependa injili ambayo nimehubiri basi muendelee na kuhubiri, na msipoteze watu na msitengeneze kanuni zenu.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Unajua kanisa zimejaa na doctrine, mafunzo yao. Unakuta kwamba yale mafunzo ni dano teachings.
Mm.
Wanafunzwa pale ndani, lakini ndio unakuta kwamba amebehave tofauti sasa, kwa sababu kuna mafundisho pale ndani. Anaambiwa usisalimie mtu ukiwa maombi, usifanye hiki ukiwa hiki, usifanye kile. Hii yote ni taswira ama funzo la mwanadamu. Lakini nayo Biblia inasema namna gani? Ukifunzwa na mchungaji ama mtumishi wa Mungu, chukua Biblia yako, kaa chini, fanya utafiti, angalia neno la Mungu inasema namna gani. Maana utaambia Mungu ulipotezwa, utaambia Mungu kwamba nilijua ukweli na ukweli ulinifungua.
Amen.
Naam, naam.
Amen. Wow. Pale umesema vizuri ya kwamba ni vizuri ukienda kanisani ukifundishwa, chukua Biblia wewe mwenyewe upate kuangalia yale ulifunzwa yanaambatana na neno lake Mwenyezi Mungu. Basi mchungaji, wale ambao wanaenda kanisani watajuaje ya kwamba ile kanisa mimi ninashiriki ni kanisa ya kweli, ni kanisa ambayo inaambatana na neno lake Mwenyezi Mungu, ni kanisa ambalo limejengwa katika msingi ya Yesu Kristo?
Naam.
Mtu atajuaje hii kanisa mimi ninashiriki, it is the true church ama it is a true church, mchungaji?
Yes. Asante sana, naam, nashukuru.
Mm.
Ningependa kusoma Kimombo, kitabu cha Mitume ukurasa wa 4, mstari wa 10 mpaka 12.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu nikueleze neno moja.
Ehe.
Inasema, then know this, you and all the people of Israel, it is by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, but whom God raised from the dead, that this man stands before you healed.
Mhm. Mhm. Mhm.
He is a stone the builders rejected, which has become the capstone.
Mhm. Mhm.
Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to men by whom we must be saved.
Mm. Mm.
Let me niongee hiyo kitu, maana hiyo imenijaza sana wakati nilikuwa nasoma.
Mhm. Mhm.
Kanisa lolote ambalo alifundishi Yesu Kristo anaokoa, ungeama jana.
Mm. Ungekuwa ulihama jana.
Ungeama jana. Maana utaenda kwa mbinguni kwa sababu ya mavazi, ama kwa mfano, kwa kubatizwa, ama kukula vitu fulani, ama kuvaa mavazi fulani, ama ulipatiwa pesa, ama ulilipa pesa fulani.
Mm. Mm-mm. Mhm. Ama kwa sababu ulitoa pesa. Mhm.
Neno la Mungu nasema kwamba kuokoka, kanisa lolote ambalo alifundishi kuokoka, the salvation, hiyo kanisa haikupeleki mbali.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni ngali imesimama stage, ni bus stage.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo haikuna mahali inaenda.
Mm.
Wewe fanya yote ibada ya kanisani na uendi mahali.
Mhm.
Maana Yesu Kristo hakuja kutupatia mavazi, hakuja kutulipa, hakuja kufanya chochote.
Mm.
Alikuja na ili aokoe nafsi zetu. Na ni vizuri anko tuangalie kuokoka, mtu atajua kwamba ameokoka namna gani kama hujaombewa toba.
Mhm.
Toba nili nasema kwamba rudia maombi haya nyuma yangu.
Mm.
Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Kama hujasema hiyo, hujaokoka.
Mm. Mm.
Na huko kanisani unjaze idadi.
Mm. Mm.
Samahani kwa lugha.
Mm.
Unaona sasa? Kwa hivyo kanisa Yesu Kristo ambaye anataka katika Biblia anasema kwamba kanisa hiyo lazima ihubiliwe kwamba Yesu Kristo ndiye mfalme wa kanisa.
Mhm. Mhm.
Yesu Kristo ndiye msingi bora. Hii ni ile jiwe likataliwa. Na jiwe hii wakakuja kujua kwamba ni ya dhamana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hatufuti watu wakuja kanisani, hatufuti watu wakuja kwa mchungaji, tunapeleka watu kwa Yesu Kristo.
Mm. Mhm. Mm.
Ule ndile mwanaume alikufa na akafufuka.
Mhm.
Sisi hatujakufa, mimi sijakufa na wewe hujakufa na sijafufuka.
Na ukafufuka.
Kwa hiyo nataka kusema namna gani?
Mhm.
Kanisa lolote ambalo halihubiri wokovu, salvation of Jesus Christ.
Mhm. Mhm.
Because Yesu alipokufa na kufufuka, hakufufuka tubadilishe bendera, hakufufuka tuseme Yesu alifufuka tumwabudu yeye na tupeleke watu kwa Yesu Kristo.
Mm. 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 Kwake yeye.
Unashika? Na kwa hivyo kupeleka kwa njia hiyo ni gani?
Mhm.
Wokovu. Kwa hivyo kanisa kama ambayo mbili wokovu hiyo kulingana na Biblia, sisemi God sembaya, kulingana na Biblia haiendi mahali.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah.
Jambo la kwanza.
Yeah.
Hii ndio jambo la kwanza.
Naam.
Kanisa ambayo inahubiri wokovu, na ni wokovu kupitia mwana wake Mungu Yesu Kristo.
Yes. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Jambo la pili.
La pili ni rahisi sana, ambayo kuna kitu ambacho na nimesema ninaposema go, ninasema hayo nikiwa nafanya utafiti kwa Biblia.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo I'm not here, siko hapa ni
Mhm. Hauhubiri kutoka kwa neno lake mchungaji.
siumbili hata sileti mafunzo ya kanisa yetu ama dini the fulani, nalete kulingana na Biblia na la Mungu.
Mhm. Mhm. Na neno la Mungu.
Na wale ambao wanatutazama katika runinga watakuwa wanaandika kwa sababu hatuna wakati.
Mhm. Mm. Mhm.
Kitabu cha Warumi ukurasa wa 6 mstari wa 3 mpaka 6.
Kitabu cha Warumi.
Warumi 6 mstari wa 3 mpaka wa 6 watasoma baadaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inasema kwamba kanisa ambalo ni ukweli lazima iwe na ubatizo wa maji mengi.
Mm. Mm.
Maji mengi.
Mhm.
Inaitwa immersion.
Ubatizo. Mm.
Yaani maji mengi, kuna maji ya bakuli, kuna maji ya karai, kuna maji ya shawa, kuna samani, kuna maji mingi ya kila aina.
Kuna maji ya shawa.
Kuna maji ya shawa, kuna maji na mingi na vitimbwi, vitu kama hizo.
Ehe. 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 Ehe.
Lakini maji haya Yesu Kristo, kanisa ambalo itakuweza kukamilika ni ile itakuwa na mfano wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ili aingie kwa huduma alibatizwa na Yohana Mbatizaji.
Mm. Mhm.
Na unaona kwamba akitumbukizwa mwili wake wote, immersed.
Mm.
Immersed ni kuzikwa, kuingia kwa maji.
Mhm. Mhm.
Tunaamini ya kwamba ukizikwa yale maji, ukiingia yale maji, unakufa na kuvuka na ule Yesu Kristo. Na ikumbuka kanisa la ukweli ni ile naombi Yesu Kristo.
Mm. Mhm. Amen.
Kwa hivyo hata kama unatumia vitu zingine, basi hizo ni mikutano mlikutana, mkapanga, mkasema na sisi kama kanisa yetu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unajua kuna watu wanajenga kanisa yao na kuna mtu anajenga kanisa yake.
Mm. Mm.
Duniani tuko na kanisa tatu.
Mm.
Duniani tuko na kanisa tatu.
Mhm.
Kanisa la kwanza ni ile kanisa yake. Kanisa la pili ni ile kanisa yao.
Mhm.
Kanisa la pili ni ile kanisa ya Yesu Kristo.
Mm.
Ndio hiyo. Kwa hivyo lazima uelewe kwamba kanisa lazima wahubiri kuhusu ubatizo wa maji mengi. Ndio hiyo.
Mhm. Kwa hivyo ya kwanza ni kanisa ambayo inahubiri wokovu, na ni wokovu kupitia mwana wake wa Mungu.
Ya wokovu. Mwana Yesu Kristo.
Ehe.
Ndio hiyo.
Ya pili inakuwa basi ni ile kubatizwa, na ni kubatizwa kwa maji mengi, immersion.
Yes. Maji mengi. Hiyo hiyo.
Ya tatu, mchungaji, na ninafurahia kwa sababu wale wako nyumbani wanapata kuelimika.
Ya tatu ni kwamba hata mimi naelimika
Sasa wanachunguza kupitia kuambatana na mapenzi na maandiko ya ehe, ehe.
na maandiko, nawapatia maandiko. Ya tatu ni ukisoma kitabu cha Mitume ukurasa wa 8 mstari wa 14 mpaka 17.
Mm. Mhm.
Mitume 8:14 to 17 inasema kwamba inaongea kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu.
Mhm. Mm. Mhm.
Yesu Kristo ni tutakapokuwa tukiona hapo chini wanafanya kazi kwa utatu.
Mm.
Trinity in one, three in one.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo hakuna Yesu, huwezi kuchukua Yesu na wache Mungu.
Mm.
Huwezi kuchukua Mungu na wache Roho Mtakatifu.
Mhm.
Kanisa nyingi zinahubiri Yesu na Mungu.
Mhm.
Lakini ukimuuliza Yesu, Roho Mtakatifu ni nini? Anakuambia Roho Mtakatifu ni upepo unayetia mtu nguvu. Hiyo ni uongo kupitia maandiko. Na inaposoma Biblia nasema ni ile Biblia ya ukweli iko na 66 chapters. Kuna Biblia zingine siko na vitabu nyingi.
Mhm.
Biblia ya ukweli iko na 66 books.
Ehe.
Tuelewane hapo.
Ehe.
Ukiona iko na 170 hiyo si ukweli.
Ehe. Ama iko na 67.
Anakuletea watu wengine ambao kwa Biblia hawana maana. Samahani. Samahani.
Ehe.
Kwa hivyo kanisa la ukweli lazima iwe na ujazo wa Roho Mtakatifu.
Ehe.
Roho Mtakatifu ni kiumbe, si upepo.
Roho Mtakatifu ukisoma pale walipokuwa chumba cha juu, maandiko yanasema kwamba walijazwa na Roho Mtakatifu.
Mm.
Ngeli ya M inamaanisha kiumbe kilicho hai kulingana na Kiswahili safi.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu kama yuko kwa ile kanisa, na tunaposema Roho Mtakatifu utathibitisha mtu ako Roho Mtakatifu kwa kuongea lugha mpya.
Mm. Mhm.
Roho Mtakatifu unapokuwa umeokoka na kujazwa Roho Mtakatifu, anakusaidia kufunulia mapenzi ya Mungu, the wills of God.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Anakusaidia kuomba, anakusaidia kupigana maadui, anakusaidia kueleza kwamba usipitie njia hii, ile njia iko na hatari.
Mhm. Mhm. Mm.
Yaani unakuta kwamba anakueleza kwamba uko wapi. Watu wamekataa kuomba. Ukiomba, Roho Mtakatifu atakufunulia kama hiyo kanisa ni ya ukweli ama ni ya uongo. Kama ni kanisa devil worshiper, watakwambia.
Mm.
Kama ni kanisa ambao walinua miungu mingine, watakwambia.
Mm. Mm.
Kama kwa mahali pabaya utajua. Kwa hivyo ya tatu, lazima kanisa ile ihubiri ujazo wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Na Roho Mtakatifu si upepo.
Mhm.
Roho Mtakatifu, nasikia kama umeokoka.
Mhm. Mm. Mm.
La pili, Yesu alipokuja huko, maana alikuwa yeye ni ndani ya wokovu, alitamani Roho Mtakatifu.
Mm.
Maana alipojazwa pale katika maji, alipofuka, sauti ilitoka mbinguni ikasema kwamba na huyu ndio mwana wa Mungu ambaye nitakayemtumia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu akaongea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lazima leo, hata ukisoma kitabu cha Mwanzo, ukisoma chapter 1 verse 26 inasema kwamba let us.
Mm.
Hiyo ni kumaanisha kwamba wacha sisi. Mungu hakufanya kazi peke yake, walifanya wakiwa utatu.
Mm. Mm.
Hata Yesu Kristo, unajua kazi ya Mungu, ningependa kueleza hivi vizuri.
Mhm.
Mungu anafanya na utatu.
Mhm.
Mungu alipokuwa akiumba ndiye alionekana katika taswira.
Mhm.
Yaani taswira kumaanisha kwamba ndiye alionekana mbele wa Israeli.
Mhm.
Ndiye alitokea.
Mhm.
Na ukiangalia ukikaa unaona kwamba alipomaliza kuumba viumbe, haya New Testament akatuma mwana.
Mm. Mhm.
Unaona? Kwa hivyo sasa New Testament ule alikuwa anaonekana ni mwana in physical appearance.
Mhm. Mhm.
You get it?
Mhm. Mhm.
Now Yesu Kristo wakati alivuka akaenda mbinguni na akawaacha mitume, sasa aliwaachia Roho Mtakatifu.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa ule anaonekana saa hii kwa mfano in physical appearance ni Roho Mtakatifu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wako watatu, lakini kuna ule ambaye wanakaa kwa ofisi, kuna ule anafanya kazi.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo sasa ni karni ama ni wakati wa Roho Mtakatifu kufanya kazi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kama una Roho Mtakatifu
Mhm. Mm.
umepotea. Hautaelewa na chochote. Na ndio unakuta kwamba panda bengu, leta pesa hizi.
Mm. Kwa sababu haujui.
Ninaona ukifura tumbo, lipa pesa hii. Naona ajali, leta pesa. Naona sanduku. Sasa ustahili kuwa unaonewa na mtu, Roho Mtakatifu atakusaidia kuona wewe mwenyewe. Maana wewe ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Una dhamana sana. Umepewa mwana wa Mungu ako na funguo ya kwenda kwa Baba kufungua.
Mhm. Mm. Mm.
Kama ni chakula unataka unafungua, unasema hii store ya chakula unachukua. Hii ni store ya pesa unachukua. Hii ni store ya elimu unachukua.
Mm. Mm. Na uponyaji.
Ustahili kutuma mtu, ustahili kuwa unatuma mtu ati enda tuombee pale.
Mm. Mm.
Sisi ni wenye dhambi.
Ama unakuja
Huyu umetuma anaweza kuwa kuna dhambi nyingi kukuliko. Oh.
anaweza kuwa huyu ndio mbaya.
Kwanza unaweza kuwa wewe, maana wewe ni Mungu anaangalianga unyenyekevu, angaliangi mapasi, angaliangi elimu, anaangalianga unyenyekevu.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona? Peter, unaona wakati amemwasi Mungu, ameongea vibaya mpaka akasema kwamba sitakukana, lakini wakati ametubu, kutubu kwako kunakaribisha.
Mm. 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 Mm.
Usitume mtu akakuombee, jipeleke uende ujiombee.
Mm. Amen.
Yeah.
Amen.
Yes. Na hakuna kitu utakula kikusafishe.
Mm-mm.
Nikusaidie leo hii.
Mhm.
Hakuna kitu utakula kikusafishe. Unasafisha kwa kutubu.
Amen.
Bwana akubariki.
We, mchungaji, tumefika ya ngapi? Unajua sasa zimekuwa ni mzito mzito.
Hata sikumbuki, lakini tuko sasa tunaenda kwa ine.
Ya kwanza ni wokovu kupitia mwana wa Mungu.
Ndio sawa. Naam.
Ya pili ni kubatizwa.
Naam.
Ya tatu ni kujazwa na Roho Mtakatifu, ama kanisa ambayo inahubiri utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Naam. Roho Mtakatifu ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ya nne, mchungaji.
Ya nne ni ukisoma kitabu cha Mitume ukurasa wa 7 mstari wa 55 mpaka 56 inasema ya kwamba, na inasema kwamba God the Father, Jesus Christ, the Holy Spirit are separate and distinct individuals who are one in knowledge, power, purpose, virtue, mercy and action.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Hii ni kusema namna gani? Ya kwamba Mungu afanye kitu Yesu ajui. Yesu afanye kitu Roho ajui.
Wote ni moja.
Wote wana fikra moja, wana kusudi moja, wana lengo moja na wana nia moja.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Utalaaniwa na Yesu na usamehewe na Mungu.
Mm.
Tamko la Yesu ni tamko yao.
Mm.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba they are working under the room of Trinity.
Mm.
Wanafanya kazi kwa utatu.
Mm.
Kanisa ambayo haihubiri utatu wa Mungu.
Mhm.
Hakuna Mungu anafundishwa pale na hakuna Yesu anafundishwa pale.
Mm.
Na hakuna ujazo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu pale ndani, kanisa hiyo ni wiki.
Unafundishwa. Mhm. Mm.
Na unajua ukikosa chakula balanced diet unakuwa na kwashakoo, kuna ugonjwa kama huu.
Mm.
Kwa hivyo kuna kwashakoo ya kiroho.
Mm.
Ndio unakuta kwamba mtu wa kanisani ni mwizi, mtu wa kanisani ni mlevi, mtu wa kanisani anaharibu familia za watu, mtu wa kanisani corruption ndiye anaongoza, hata hawezi kusimama kwa carpet ajitetee.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mtu wa kanisani ukiacha vitu, hata unaacha pesa kwa kanisa, sadaka tunatoa, lakini unakuta kuna ndugu amebeba hapo na anapanga tai.
Mm. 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 Mm.
So hizi vitu yeye amekosa chakula, hajaiva, hajashiba.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sisi kama watumishi wa Mungu tuna jukumu nyingi sana.
Mm. Mm.
The big mistake men of God we are doing, tunaleta watu kwetu, tunaleta watu kanisani wajenge kanisa.
Mm. Mhm.
And let me tell you something.
Mm.
Hata kama unakaa chini kwa hema ya ngili mbili na unajua ukweli, na mwingine anakaa kwa kanisa ambaye kuna dhahabu chini, heli huyu ako kwa carpet, heli huyu anakaa kwa hema.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mungu hajatutuma tumjengee kanisa yote.
Mm.
Hata anauliza Daudi, I mean, anauliza Solomon, kanisa gani utakayenijengea?
Mm. Mm.
Because ulimwengu wote ni wangu.
Mm.
Kwa hivyo kanisa nzuri utakayejenga ni roho yako.
Mm.
Yes, roho yako.
Mm.
Watu wanaweka bidii tujenge makanisa na si vibaya.
Mm. Mhm.
Tununue magari na si vibaya.
Mm.
Na maplot na si vibaya.
Mm.
But let me tell you, kanisa ambao ni nzuri ni moyo wako.
Mm.
Na usiseme ya kwamba ati mimi nilizaliwa na kukuta mamangu hapa.
Mm.
Kama hujaokoka na kwa hiyo kanisa mama alikupeleka, uko ya wrong side.
Mm.
Yes.
Mm.
Jijue kitambulisho, ukipata kitambulisho inamaanishanga ya kwamba jisimamishe.
Mm. Mm. Unajiwezea.
Jisimamishe maana serikali tunakutambua sasa. Yes.
Mhm.
Na utaenda kwa ATM upeane, utaenda bango upeane kitambulisho ya mamako, upungue account.
Mm. Ndio upewe pesa. Mm.
Hakuna, kama una kitambulisho una account. Kwa hivyo kitambulisho nakwambianga ya kwamba you can make your own decision.
Mm.
Yes. Yes.
Mhm.
Na kanisa lolote ambalo haikupelekwa Yesu Kristo. Unajua kuna kitu inaitwa sect na kuna kitu inaitwa cults na kuna kanisa.
Mhm. Mhm.
So Wakristo wengi hawajajua hiyo sect na cults na kanisa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Unaona? Hizo ni vitu ambazo baadaye tutakuja kufundisha kwa sababu wakati, lakini ningependa kuelewa kwamba kanisa ifundishe utatu wa Mungu.
Mhm. Mm. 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 Amen.
Yes.
Tuangalie ya mwisho mchungaji.
Ya mwisho nitaangalia.
Ehe.
Ya mwisho ni mambo ya ufufuko.
Mhm.
Watu wengi wanasema Yesu Kristo hakukufa.
Mm.
Na wanasema Yesu Kristo pia si mwana wa Mungu.
Mhm.
Na wengine wanasema kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu maana Mungu hakuwa ameoa. Kuna mafundisho kama hao pale pale duniani.
Mm. Mhm.
Ningependa kuambia kwamba basi wewe unayetafuta kwa njia hiyo, na mbona Maria akapata mimba ya Roho Mtakatifu na akajifungua Yesu?
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Huwezi kuelewa na mpango wa Mungu na huwezi kosoa Mungu, na Mungu ana lawama, wanadamu ndio wako na lawama.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Luka 24 mstari wa 36 mpaka 39 inakufundisha kuhusu ya kwamba Yesu Kristo alifufuka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikufa na akafufuka.
Mhm. Mhm.
Unajua yeye hakuwa amekufa pale kaburini, alikuwa anapigana na shetani pale pale kaburini.
Mm. Mm.
Alikuwa anamuitisha funguo.
Mhm.
Maana kabla akufe shetani alikuwa na mamlaka, alikuwa na nguvu, alikuwa anasikika, he was the king of this world.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini wakati wanampigana shetani pale pale kaburini, alimpika shetani na siku ya tatu akamwambia lete funguo.
Mhm. Mhm.
Na shetani akasubmit funguo kwa Yesu Kristo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yesu Kristo wakati alivuka, wale walikuwa wamekufa na wanamjua Mungu walivuka na yeye.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo Yesu Kristo ako na funguo.
Mm.
Na leo hii ayuka kaburini tena.
Mm.
Na maana anasema kwamba sasa yeye alipotokea watu alikuwa kiumbe.
Mm. Mhm. Mhm.
Hakutoka akiwa malaika, alikuwa kiumbe tena.
Mm. Mm.
Lakini alikuwa pia na mfupa.
Mhm.
Thomas anamwambia sikuamini, lete mkono wako niangalie.
Mm. Mm. Mm.
Anamwambia angalia hapa, anaona msumari ule ndunga hapa.
Mm.
Yesu Kristo alivuvuka na akaenda mbele za Mungu.
Mm.
Kazi yake ni kutuombea.
Mm.
Hiyo ni kumaanisha kwamba Yesu Kristo hayuko kaburini tena.
Mm. Mm.
Kuna kanisa ambazo hasubiri hiyo. Kwa hivyo kanisa ambayo haitambui Yesu alikufa na akavuvuka, basi hii si kanisa.
Mm.
Na niongee kitu cha mwisho hapo katika hiyo.
Mm. Mhm.
Ule mwanaume anastahili kuabudiwa sio Peter,
Mm. Mhm.
si Apostle wa Alphonse Kioko, si askofu yeyote, si kanisa lolote.
Mm. Mm.
Tunakosea. Ule mwanaume ambaye anastahili kuabudiwa mbinguni mwabudu, dunia mwabudu, and under, na chini ya dunia imwabudu, ni ule alivuvuka.
Mm. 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 Mm.
Sasa huyu mwanaume ni nani huyo? Si mimi ndugu yangu, hatujakufa.
Mm. Mm.
Yesu Kristo alikufa na akafufuka.
Mm.
Huyu ndiye anastahili kuabudiwa peke yake.
Mm.
Na ustahili kupitia kwa ule umuone Yesu.
Mm-mm. Mm-mm.
Haustahili kuja kwangu umuone Yesu.
Mm-mm.
Unastahili kwenda kwa Yesu Kristo. Alivyovuka, Biblia inasema kwamba curtain, pasia zilipasuka katika pande mbili.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni kumaanisha kwamba tukapata nafasi kwenda kwake.
Mm.
Sasa mbeleni tulikuwa tunatumana, henda uniangalie kama kuna msamaha, henda uniangalie kama nitapata mimba ama nitaolewa ama nitapata kazi, henda henda henda.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo iliisha. Alipovuka alisema wacha kutumana, jilete kwangu. Kwa hivyo Yesu Kristo is the King of the Kings, the Lord of Lords, the Prince of Peace and Emmanuel.
Mm. Mm. Mm.
Peke yake aabudiwe.
Amen.
Ndio hiyo.
Na hapo mchungaji amemaliza vizuri. Wa wa wa.
Amen.
Mimi nakwambia leo nilikuwa kanisani na nimefundishwa. Na natumai tu pale nyumbani kwa kweli asubuhi ya leo tumepata kufundishwa vizuri. Mchungaji, najua wengi wangetaka kuendelea kupata mafunzo haya na wanaweza wakayapata.
Ndio. Naam. Naam.
Nipata kujua mchungaji, ile nambari ambayo tunaweza tukawapatia waweze kupata mafunzo haya, kwa sababu ninafurahia mchungaji mafunzo yake mengi yako katika DVD pale na yanapatikana pale kanisani.
Naam. Naam. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Ile nambari ambayo wanaweza wakapiga wa order hii DVD ya mafunzo ambayo unafundisha, haswa mafunzo haya ambayo tumezungumzia siku ya leo, wanaweza piga nambari gani?
Yeah, yeah. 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 Naam, naam. Naam, asante sana.
Mm.
Tuko na namba ambayo tumepatiana pale kanisani.
Mm.
Namba hiyo ukipiga unaweza pata DVD zetu, maburudisho kama hayo yako recorded na pia kanisani yanapatikana.
Mhm. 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 Mhm.
Pale Ngotsemba, kanisani ya Ngotsemba Embole Church, Kayole Junction.
Mhm.
Kama ungependa kutufikia kwa namba hii, ningependa kupatiana hewani kwa lugha ya Kimombo ni 0708 26 60 58.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tarudia na Kiswahili 07 08 26 60 58.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ndio namba ambayo unaweza kututafuta, tutakupatia hizo CD zetu.
Mhm. Mhm.
Na mwana hivyo, kama pengine ungependa kuwa na swali nikusaidie, kwa sababu injili hii tulipewa bure, tupeane bure.
Mhm. Mhm. Mm.
Ukitaka kunipigia na hiyo namba nitakushauri na Mungu atakusaidia.
Mhm. Mm. Amen.
Amen.
Na natumai siku ya leo tumepata kujua kanisa ambayo inafaa na ni kanisa ambayo inaambatana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ya kwanza sitasahau, kanisa ambayo inahubiri wokovu na ni wokovu kupitia jina lake Yesu Kristo ama mwana wake Mungu. Mchungaji, God bless you.
Naam, naam, naam. God bless you too.
Thank you so much.
Thank you so much.
Asante sana.
God.